Yes, okay. Ni kutokea hapa Superdome, mimi ni Brian Hilary, nyuma kamera iko Mbanga TZA, na ishu nzima ni show hii kubwa ambayo Marioo anakwenda kuifanya usiku huu, na wengi wamejipanga sana katika kuhakikisha nini ambacho kitafanyika hapa, na sisi kama Bongo5 TV tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea update zote. Nyuma kamera iko Mbanga TZA, lakini hapa tunakwenda kuunganisha na exclusive ya official Baba Levo Fundi Majumba B Levo Bar tayari ameshafika hapa kama miongoni mwa wasanii wakubwa ambao ni wageni waalikwa kwa siku ya leo. Njoo nikuoneshe na ameshaanza kunguruma kabisa kwa siku ya leo, kueleza namna gani ambavyo anaweza kufanya mambo mengi kabisa, na ni huyu hapa Bile Voba yuko live.
Wasanii wengi wamekopeshwa pesa lakini hawajarudisha pesa, na hiyo ikapelekea serikali ikaona ihamishe pesa kutoka kwenye wizara kwenda kwenye mabenki ili mabenki yawe na uwezo wa kuweza kubana vizuri hizo pesa ziweze kurudi.
Mm. Mhm.
Lakini zamani ulikuwa unaenda pale kwenye mfuko wa sanaa, unaenda BASATA, unaenda COSOTA, mnapata vibali, unatambulika kama mwanamuziki, unakopa hela pale pale, ngoma inaondoka, unaingiziwa fedha.
Mm.
Lakini this time ili uweze kukopa masharti ni mepesi sana. Kwa mfano, nakupa nikwambie, ndio maana nakwambia mama hana deni kwenye hili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, mimi nimeweka Outlander alafu nikakopeshwa milioni 36.
Mm.
Bei ya Outlander kiuhalisia kabisa ni milioni 25, 26. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Ndio ujue kama masharti yamerahisishwa kwa mwanamuziki. Unaweka kitu ili uwe committed kuweza kulipa. Ingekuwa nataka kukopa benki kwa kutumia Outlander, ina maana pesa ambayo ningeweza kupewa isingezidi milioni 10. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Lakini
Wengi wanahisi yawezekana Baba Levo akaonekana ni porojo kwenye mfuko wa kukopa pesa kwa wanamuziki.
yeah. Yes.
Kipi kinatuaminisha zaidi na kipi kinamuaminisha zaidi mwanasanaa ama mwanamuziki kwenye hiyo mikopo?
Kwanza mikopo iko wazi. Mikopo haiko chumbani, haiko sebuleni. Mikopo iko wazi kwa mtu yoyote ambaye anataka kukopa. Kama ni mwanamuziki, ana vigezo vyote vya kuwa mwanamuziki, amejisajili BASATA, anatambulika na COSOTA, anatambulika na kila kona ambapo serikali inatambua wanamuziki au mwanasanaa yoyote, mwigizaji na kila kitu, unakuwa umetimiza vigezo. Kigezo cha kwanza ambacho ndio kigezo kikubwa. Kigezo cha pili, lazima sio kana kila mwanamuziki au kila mwanasanaa ni mwaminifu. Wanasanaa wengine sio waaminifu, wanataka wachukue fedha, anachukua fedha ya kwa ajili ya kuwekeza kwenye muziki wake, anaenda kulima mihogo, anaenda kulima vitumbua, anaenda kutengeneza sijui chapati, anaenda kunywa pombe, mwingine anaenda kufanya kitchen party, anaenda kufanya birthday party. Mwisho wa siku anashindwa kurudisha pesa kwenye mzunguko wa sanaa. Na mtu atasema hela nishapewa, hela ni yangu, kwa nini nihangaike? Sisi tunapewa pesa ili tuweze kukuza sanaa zetu, tuwekeze kwenye sanaa. Ndio maana mimi nilivyopewa pesa, nilitumia pesa yangu kwenda kukopa, kwenda kununua vifaa kwa ajili ya kufungua online TV yangu pamoja na kutengeneza studio kubwa ya 7 Media. That's why wewe leo hii umeshika mic ya 7 Media. Hii ni nguvu ya Rais Samia. Kwenye hilo naomba niwaambieni ukweli. Mama hana deni. Mama hana deni kwenye hili, kwenye sanaa. Mwanamuziki yoyote au mtu yoyote mwenye sanaa anayefanya sanaa ambaye anaweza kaja hapa akasema mama kwenye engo hii anadaiwa kwenye hili kwenye hili, huyo ni mwanamuziki au mwanasanaa ambaye hana vigezo. Tunachotaka, tunataka tumuongezee mama 2025 aende mpaka 2030. Sasa atupige chombeza ya kupate uwanja kwa ajili ya muziki, tunasema arena. That enough. That enough. Lakini kwa hela tumepewa hela na hela zipo hapa ninavyoongea. Mtu akienda asubuhi, Jumatatu asubuhi, anaenda na ana vigezo vyake vyote, saa 9 mchana anapewa mkopo wake, anaondoka.
Tisa hiyo ameenda asubuhi.
Ndo mkopo mwepesi kuliko mkopo wowote kuupata Tanzania, mkopo wa mfuko wa sanaa. That enough. Yeah.
Okay, of course mimi ningekupongeza sana Baba Levo kwa sababu jana nilikuwa nikikusikiza vizuri wakati unaunguruma kwenye redio, ukasema kwamba kuna msanii alitaka kuimba kabla ya Diamond Platinumz na ukaeleza ukafafanua sana pale, labda hukutaja jina, labda utuambie ni nani huyo.
Mimi sioni kama hiyo inaweza kaa iko connected na Marioo. Nilijua unaniuliza swali kuhusiana na Marioo hapa, the Godson.
Yuko hapa anafanya show. Unaniuliza kuhusu kipindi cha Wasafi ambacho tayari nishaelezea, watu washa comment wamemaliza. Let's go to the new issue. New issue ni kwamba mama hana deni. Niambie deni la mama kwenye mziki ndo ni kujibu, lakini ukiniuliza maswali mengine mimi nishamalizana nayo.
Ni vigezo gani hasa vinatumika kwenye mikopo ya wanamuziki?
Yeah.
Album, hit song moja, ama kujulikana tu kwa jina na wimbo ambao unaelea elea?
Kinachofanya mwanamuziki aweze kukopeshwa kwanza ni kutambulika na wizara, kutambulika kwenye mfumo unaotambua wasanii, inaotambua wanasanaa, ikiwepo ni BASATA, utambulike BASATA, utambulike COSOTA. BASATA na COSOTA ndio wanaokuidhinisha kusema kwamba huyu ni mwanamuziki anastahili kuingia katika mfumo wa kukopeshwa. Simple and clear. Sio wewe kama unajulikana, kama hujajiunga na BASATA haujulikani COSOTA, tafsiri yake ni kwamba wewe hata kama unajulikana vipi, ukienda kule hauto qualify kuweza kukopwa mkopo kupitia mfuko wa sanaa.
Tabia za maisha tunayoishi kama wanamuziki, kama watu maarufu, zinaathiri vipi kwenye hiyo mikopo? Tunawaona ambao wanalalamika, siwezi kumtaja, wanalalamika kwamba kwa nini mimi sikopeshwi?
Kwamba wanalalamikaje?
Yupo brother mkubwa sana kwenye muziki analalamika hakopesheki.
Yeah. Yes. Wapo wasanii kiuhalisia hawakopesheki. Kwanza sifa zako. Kuna watu wengine wana sifa ya madawa kulevya, wana sifa ya nini. Huwezi kupewa pesa ukapeleka kwenye vitu ambavyo havitajenga sanaa yetu. Huwezi kupewa pesa ukapeleka kwenye vitu ambavyo vitaenda kuharibu zaidi afya yako. Lazima kwanza upate matibabu, ukae sawa sawa, ili ukipewa pesa ziende ukazifanyie kazi uweze kulipa. Ukimpa mtu hela akaenda kunywa pombe hela zote, atalipaje? Mwisho wa siku utaona wasanii wanaanza kufungwa, wanaanza kukamatwa, mabenki yataanza kukamata vitu vyao. Sio kama unanielewa.
Sawa.
Kwa hiyo lazima, na ndio maana mkopo umehamishiwa kwenye mabenki. Mabenki yana masharti yao, lakini kupitia mfuko wa sanaa masharti ya benki yanalegezwa kidogo.